Utukufu Mungu wa uzima. Baba, tunajinyenyekesha mbele zako, tumeanguka miguuni pako Mungu, tunakurudishia utukufu Bwana, na sasa tumerudisha heshima kwako Baba. Wewe ni mwaminifu Baba, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako. Twende kwenye neno la Mungu asubuhi ya leo, na nitakuwa nazungumza kichwa cha ujumbe kinachosema Injili ni habari njema ya ukombozi. Injili ni habari njema ya ukombozi. Ndicho nitakachozungumza. Injili ni habari njema ya ukombozi. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na ule wa pili, alafu Rumi sura ya kwanza ule mstari wa 16. Tasoma maandiko hayo. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Rumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Nitasoma Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kwa fariji wote waliao. Kwenye Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Baba, libariki hili neno tunalokwenda kujifunza katika wakati huu, lipe kibali chako kwa utukufu wa Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya tuliposoma sura ile ya 61 tunafahamu kabisa, sitahitaji kuingia kwenye historia sana, lakini tunafahamu mwandishi ni Isaya. Huyu alikuwa ni nabii na ni kati ya wale manabii wakubwa wanne, na yeye amekuwa ni anaishi Yerusalemu, na inaonyesha amejitambulisha kwenye sura ile ya kwanza kama mwana wa Amosi, nabii Isaya mwana wa Amosi. Kwa hiyo amekuwa nabii ambaye alikuwa akifanya huduma hiyo ya kinabii kwa muda mrefu sana, na ni miongoni mwa manabii waliofanya vizuri zaidi